104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tulimuona mtu wa sanda kwenye njia ya msalaba, alafu katika sehemu ya pili tukajiuliza kama kuna uhusiano wowote kati ya kitambaa cha Edesa kilichoitwa Mandylion na kitambaa cha Veronica na kitambaa kingine cha Oviedo au Sudarium. Leo Jumapili, katika juma la pili la Kwaresma, katika sehemu ya kwanza ya mazungumzo tutaona athari za gogo zito alilolibeba mtu wa sanda akiwa katika safari yake ya mwisho. Katika sehemu ya pili ya mazungumzo tutaliangalia suala la Veronica na kujiuliza kama kuna uhusiano wowote na picha ya Veronica na picha ya sanda na kitambaa kingine kinachoitwa kitambaa cha Oviedo. Ni mazungumzo ya 12 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino ni nukuu. Marie na Pierre Curie, wavumbuzi wa mionzi X au X-rays, hawakuridhishwa na maelezo yaliyokubalika wakati wa enzi zao. Waligundua nyota katika jiwe. Sisi tunatakiwa tugundue ulimwengu mzima katika nguo hii. Hayo ni maneno ya Isabel Pitzek, mchoraji maarufu. Baada ya kupigwa mijeredi ya kutisha isiyo na idadi, mtu wa sanda alivalishwa tena nguo yake. Kisha gogo zito lenye uzito karibia kilogramu 50 likafungwa mabegani mwake. Gogo hilo liliitwa patibulum au furka. Ikumbukwe kwamba chini ya nguo yake kuna majeraha mengi kutokana na mijeredi. Kutokana na uzito wa gogo hili, baadhi ya majeraha yaliendelea kupanuka, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana. Alipovuliwa nguo tena, majeraha hayo yangeweza kuwa yamekwisha unganika katika majeraha makubwa sana zaidi, lakini nguo ilisaidia kiasi fulani majeraha yasipanuke sana. Ramani ya majeraha kwenye mgongo wa mtu wa sanda inaonyesha vizuri kwamba kweli gogo alilolibeba mtu huyu liliathiri, lakini athari za gogo hazikuishia kwenye kupanuka kidogo kwa majeraha mgongoni, lilipopitishwa. Uvimbe sehemu mbalimbali hasa usoni na hata majeraha magotini ni ishara nyingine za athari za gogo zito alilotakiwa kubeba mtu wa sanda. Madaktari wanabaini uvimbe sehemu mbalimbali za uso wa mtu huyu. Kwa mfano, kuna uvimbe mpana unaoonekana chini kidogo ya jicho la kuume shavuni. Ni uvimbe ambao ulitokana na matukio ya kuanguka mara nyingi pamoja na kupigwa makofi mashavuni. Izingatiwe kwamba kutokana na hali halisi kwamba mikono yake mtu huyu imefungwa, hivyo kila alipoanguka kutokana na uzito wa gogo mabegani na kudhoofika kwake, alikwenda moja kwa moja mpaka chini pamoja na gogo lake. Na kama uwepo wa uthibitisho wa taji la miiba kichwani unavyomfanya mtafiti aihusishe picha hii na Yesu wa Injili, mtu pekee katika historia aliyevalishwa taji la miiba, ndivyo pia uvimbe huu unavyomshawishi azielekezee fikira zake kwa Yesu aliyepigwa makofi mashavuni na washtaki wake. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Hii tunaikuta katika Injili ya Yohani sura ya 18 mstari wa 22. Kuteguka mkono ni athari nyingine ya kubeba gogo zito. Kwa sababu ya uzito wa gogo, mtu huyu alianguka na kupatwa na ganzi ya mshipa ya shingo na mabega. Huu ni ugunduzi wa siku za karibuni uliofikiwa na wataalamu wanne wa Italia. Hawa ni Matteo Bevilacqua wa hospitali ya chuo kikuu cha Padova, Profesa Giulio Fanti wa idara ya uhandisi vile vile kutoka katika hospitali ya Padova, Michele D'Arienzo wa kliniki ya watoto hospitali ya Palermo Italia vile vile, na Rafael De Caro wa kitengo cha anatomia wa chuo kikuu cha Padova Italia. Kwa mujibu wa ugunduzi huo, mtu wa sanda alianguka mbele kwa nguvu. Katika kuanguka kwake chini, aligongwa na kitu kizito kati ya shingo na bega, jambo lililomfanya mtu huyu asiweze tena kuendelea kulibeba gogo lake. Wataalamu wanaliona tukio hilo kama ndilo lililotengeneza mazingira ya askari kuamua kumshurutisha Simoni wa Kirene kubeba msalaba wa Yesu. Basi ndugu msikilizaji, tumalizie hivyo sehemu yetu ya kwanza ya mada yetu ya leo kuhusu utafiti wa kisayansi. Tuendelee na historia tukianzia pale tulipomalizia mara ya mwisho kuhusu historia ya sanda, sehemu ya pili. Kwa upendo wa historia, juzi tuliishia na sanda ya Torino inapofika pale Konstantinople ilipopewa mapokezi makubwa na ya pekee mwaka 945. Basi hapo Konstantinople picha ya ajabu ilijulikana kama Mandylion. Mandylion ilifanyiwa ibada za pekee na kuheshimiwa kama kitu kitakatifu sana katika ibada za madhehebu ya Kiorthodoksi Mashariki. Picha ya Mandylion iliwaathiri sana wasanii waliochora picha takatifu za Yesu zinazoitwa icon. Jambo hili linashuhudiwa na picha takatifu nyingi za kimadhehebu ya Konstantinople ambazo licha ya kwamba zinafanana kati yao, pia zina mfanano mkubwa na picha ya Mandylion. Mwaka 989, nguo ambayo mpaka wakati ule ilikuwa inafahamika kama Mandylion au kitambaa cha Edesa, ikionyesha picha ya uso, ilifumuliwa kutoka kwenye fremu yake, hivyo ikaweza kuonekana picha nzima ya mtu ambayo hapo kabla ilikuwa haionekani. Mwaka 1204 Wakati wa mashambulizi ya Crusade ya 4 katika mji wa Constantinople, vitu mbalimbali viliharibiwa na vingine kuporwa. Wa Crusade kutoka nchi za Ulaya walikusanyika hapo Constantinople kuwashambulia watu wasioamini. Wa Crusade hawa Wakristo waliokwenda kupigana kwa ajili ya imani yao, badala ya kuwashambulia wapinzani wa imani, waliamua kuwavamia Wakristo wenzao. Walipora kila kitu kutoka kwenye nyumba za watu binafsi, majengo ya jumuiya pamoja na makanisa. Ilikuwa wakati wa ghasia za uporaji huo ilipopotea kabisa Mandylion. Robert de Clari, mwanahistoria mashuhuri aliyeishi wakati huo na ambaye alikuwa amekwisha iona na kuielezea Mandylion kama shuka ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa amefunikwa nalo, ambalo lilitundikwa kila Ijumaa, hivyo kwamba sura ya Bwana wetu iliweza kuonekana vizuri kabisa. Anaeleza kwa masikitiko kwamba baada ya uvamizi wa Crusade hakuna mtu yeyote yule, awe Myunani au awe Mfaransa, aliyejua ilivyopotea Mandylion. Na hapo tena tunaweza kujiuliza, je, huo ndio uliokuwa mwisho wa picha ya Bwana wetu katika historia? Hapa historia inajikuta mbele ya changamoto matata sana, lakini zipo taarifa za kuaminika. Kufuatia utafiti wa Ian Wilson, ambaye kwa kipindi kirefu ameendelea kuboresha taarifa za utafiti wake, kwamba pamoja na kwamba haijulikani nguo yenye uso wa Bwana ilipokwenda kuishia katika uvamizi wa Crusade, mwaka 1291 sanda ilionekana Cyprus. Baadaye mwaka 1345 sanda ilichukuliwa kutoka Cyprus na Geoffrey de Charny wa kwanza. Jambo linalojulikana kwa uhakika ni kwamba sanda ilihifadhiwa Torino. Sanda inayohifadhiwa Torino leo hii ilionekana mnamo mwaka 1355 bila maelezo kutoka kwa yeyote jinsi ilivyopatikana. Mwaka 1359 Geoffrey de Charny wa pili alionyesha tena hadharani hiyo sanda, akitambulisha kama nakala ya sanda ya Yesu. Hata hivyo, giza la taarifa kati ya kupotea kwa Mandylion ya mwaka 1204 kutoka Constantinople wakati wa vita ya Crusade na kuonekana baadaye Ufaransa miaka ya 1355 linaweza kuwa hoja kwa mtu anayetaka kushikilia msimamo kwamba hakuna uhusiano wowote kati ya sanda ya Torino na picha iliyopotea wakati wa uvamizi wa Crusade. Lakini mtu mwingine anaweza pia kusema, hata kama ni hoja kwa namna fulani, nguvu zake zinajadilika. Maana hoja ya mfumo kama huu kwamba sijui jambo au sina uhakika nalo na kwa hiyo jambo hilo si kweli, hiyo ni hoja yenye mapungufu msingi, ambapo zipo hoja nyingine zinazojaribu kuonyesha kwamba shuka lililopotea Konstantinopo ni shuka lile lile lililoonekana baadaye likidaiwa kuwa sanda ya Bwana wetu Yesu Kristo Ufaransa, katika mji wa Lirey. Baada ya hapo shuka hilo lilihamishiwa Chambéry na baadaye Torino. Kwa leo tuachie hapa. Tutakaporudi tena kwenye historia, tutaona matokeo ya utafiti wa Ian Wilson hivi majuzi umeleta nini zaidi mwangani. Katika sehemu ya kwanza ya mazungumzo yetu hapo kesho, tutaona jinsi picha ya sanda inavyoshuhudia ukatili uliokithiri aliyotendewa mtu wa sanda. Basi ndugu msikilizaji, nifunge kwa kusema asante sana kwa kunisikiliza.
Ukitaka kuiona nakala nzuri ya Sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Naitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, au wengine wanavyoniita Padre Stan wa Kwauso, shule